Mpenzi wangu Zuu, hii tatizo la nguvu za kiume linanitesa sana. Wewe ushanivumilia vya kutosha, lakini usichoke kunivumilia. Ipo siku kila kitu kitakaa sawa.
Mimi nishachoka, yaani nimechoka sana sana. Wewe mwenyewe ni shahidi. Mwaka ngapi tuko pamoja? Nimekuvumilia mpaka basi. Mimi ni mwanamke nakuwa na uhitaji, mpenzi wangu. Nifanyaje sasa? Kila mahali nishakupeleka lakini huponi. Huponi, unatarajia mimi nitafanyaje? Mwisho wa siku nitachoka. Nitavunja hii ndoa. Nitafute wengine huko barabarani. Nachoka kweli, nisikudanganye. Nachoka kabisa.
Mpenzi wangu, mimi naelewa, lakini kitu kimoja kinachonishangaza, nikiwa mwenyewe inasimama tu vizuri, lakini nikiwa na wewe mzigo unalala usimami.
Jamani, vipi? Mbona mnabishana? Mna shida, mna tatizo lolote? Labda naweza nikawasaidia majirani zangu. Hmm?
Ndugu yangu, mambo ya nyumba ni mazito. Shemeji yako hapa na tatizo lake. Tangu amenioa, umeshawahi kuniona hata natema mate?
Kama mtakubali, mimi nawashauri hilo limeisha. Ili mradi mmekutana na mimi, hilo limeisha. Kuna watu bwana, dawa zao ni za Wachina, zimetoka China, zimepanda ndege. Oya ndugu yangu, jongoo lazima apande mtungi.
Bibi wangu Zuu, umesikia maneno haya? Ongea basi na mwanamke mwenzio atusaidie.
Ndugu yangu, hebu naomba tu nipeleke huko, labda na mimi nitaanza hata kutema mate.
Twende, yani unatema mate wiki ijayo tu. Twendeni, nyanyukeni, twendeni sasa hivi, msisubiri, mnasubiri sasa?
Hebu tuende.
Twendeni.